Sinyamazi kwa sababu nimeona na wote nyinyi mmeona, tumeshuhudia kwa pamoja. Ukimya wetu umefanya watu waviongelee vitu ambavyo hata si uhalisia wa taifa letu. Leo hii Tanzania inaimbwa huko kote, vifo, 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 vifo. Hakuna chombo chochote cha kimataifa kilichoongelea kuhusu uharibifu wa miundombinu, kuhusu ambavyo vijana wamerudishwa nyuma kwa kukosa ajira, kuhusu ambavyo vijana wamerudishwa nyuma kwa kuharibiwa biashara zao. Hakuna. Kama kweli wanataka kuongea hili jambo kwa kubalance mzani, mbona hawagusi pande zote mbili? Mbona hawagusi? Sasa sisi vijana ambao bado hatujatimiza ndoto zetu, ambao hatuna kokote kwingine kwa kwenda, ambao hatuna hata passport, ambao hatuna hata links za kupata hizo fedha wanazopewa hao wenzetu ambao wapo kwenye asasi za kiraia zinazosapotiwa na nchi za kigeni na taasisi za kidini, lazima tupaze sauti zetu na sisi tusikike kuwa hatutaki maandamano. Na wale wote ambao mnaelewa tunachokijadili hapa, tunachokizungumzia hapa, na mnaelewa jinsi gani hizi ajenda za hawa viajuza na vikongwe zitakuja kugharimu maisha yetu sisi vijana.